Wewe Ngunja. Njoo. Kwa unaenda shule hivi hivi na nywele zako?
Hii mbona kama Ulaya tu kama mbele.
Ndio mnavyofundisha wenyewe hivi?
Ah, fresh inajulikana kabisa bro.
Haya, wai shule. Shule yenu hiyo naijua wenyewe. Habari za shule?
Da, safi. Naona fuafua hapo.
Nafanya usafi, najua leo sijaenda kazini, nimeona bora hapa nipunguze nguo.
Da, kweli brother. Ah, uko shuleni leo. Leo walimu wamefundisha vizuri sana, nimependa, yani nimejisikia mashallah, yani hapa nilipo. Ah, najisikia fresh kabisa. Kuhusu masuala ya biology my story.
Waje.
Ah, wako vizuri kweli. Wanafundisha brother.
Ushaanza kuelewa?
Ah, hapa akilini. Uhakika.
Jitahidi mdogo wangu.
Najitahidi brother. Unajua nataka nije niwe rubani.
Si unaona hao mawaziri hao? Wabunge si ni wanani hao? Wamefanya bidii sana darasani hadi wakafikia hatua walionayo.
Sawa basi brother. Kuja mimi niende ndani kabadilishe nguo hizi. Maana nimeenda shuleni leo akili imebeba vitu vingi.
Mwalimu karibu.
Asante.
Karibu sana teacher. Simepata mgeni, karibu sana.
Asante.
Ngoja kwanza nikuletee kiti. Mtu mwingine aende.
Karibu sana. Karibu sana.
Karibu teacher.
Asante.
Karibu sana.
Mimi sio mkaaji hapa, nimekuletea taarifa kuhusu mdogo wako. Mdogo wako haji shule.
Mdogo wangu Ngunja.
Huyo huyo Ngunja mdogo wako.
Sasa mbona anatoka shule sasa hivi?
Shuleni?
Sasa hivi tunavyoongea sasa hivi hajabadilisha tangu ndani. Kafika kanisalimia blaza kaingia ndani hajabadilisha. Iweje leo hajafika shule?
Shule gani hiyo? Labda ana shule yake.
Kuna kitendawili tena hichi.
Kwa sababu kule shuleni kwetu sisi miezi 3 sasa hajafika shuleni.
Wewe Ngunja. Ngunja. Njoo. Njoo, unashangaa nini? Umetoka wapi sasa hivi?
Ndani kubadilisha nguo.
Kabla ya kuingia ndani kwa wapi?
Shule.
Kabla hujaingia ndani ulikuwa wapi?
Shule.
Shule. Shule.
Shule gani wewe umetoka wewe?
Kwako.
Shuleni kwangu? Mbona mimi sijakuona shuleni miezi mitatu?
Wewe unataka kuniletea bangi eti?
Sikiza nikwambie.
Kwa nini nimekuwa mdogo wako? Eh? Kwa hapo unaondoka sikia wewe.